Bwana asifiwe.
Amina.
Mkristo mwenye moto na asiye na moto. Asiye na moto ana makelele mengi.
Ndio.
Huyo ni single phase ya kiroho. Mkristo aliyejaa nguvu na mamlaka na uweza, aribo sakata mekariba, ni three phase ya kiroho.
Yes. Hey. Ndio. Yes.
Rishakata makorebaka.
Yes.
Anajua wakati wa kusema, anajua wakati wa kunyamaza.
Ndio. Yes, mama.
Hiyo ni three phase ya kiroho. Ni maombi yangu mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akageuze uteka wako, utoke kwenye utoto wa kiroho.
Ndio. Leo. Yes. Hey. Yes, mama. Kwa jina la Yesu.
Beba moto wa kiroho mchana wa leo.
Moto. Yes.
Chukua moto wa kiroho mchana wa leo.
Leo napokea.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Najua TANESCO ananifurahisha sana. TANESCO ili wakufungie umeme, wanakuja eneo la tukio, wanakagua wiring yako umefanya fanyaje, halafu wewe unajaza fomu yako na picha yako unapeleka TANESCO. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakija kuangalia kila kitu sawa, ndio wanakuingizia umeme. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata Roho wa Bwana yuko hivyo hivyo, anakuangalia maisha yako, umetengeneza tengeneza vipi na Bwana. Anaona wewe akikuinua wewe utapita juu ya watu. Utataka tumwabudu Mungu, tukuabudu wewe, tusimwabudu Bwana.
Ndio.
Anakuketisha chini, anaangalia mtu mwingine anapita, anaangalia wiring yake ya kiroho, anaona hii iko sawa hii, analeta moto ndani yake.
Yes. Yes.
Anajua yeye kupitia wewe Bwana atatukuzwa.
Yesu Kristo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kuna watu wakiinuliwa kidogo tu wanataka tuabudu.
Hey.
Aribosa katema karaba.
Yesu
Tunamwabudu Jehova, tunamwabudu Mungu aliye hai.
Kristo aliye hai. Yesu Kristo.
Tutamwabudu Bwana, tutamwabudu Bwana.
Yesu aliye hai. Anainuliwa yeye.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Tena ni chukizo mwanadamu kutaka nafasi ya Mungu, ni chukizo, utakufa wewe.
Iyo mama.
Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka aabudiwe yeye, anataka asifiwe yeye, kutoka mawio ya jua mpaka macho ya jua, jina lake liinuliwe, jina lake libarikiwe.
Yesu. Yes. Iyo. Hey. Yes. Iyo.
Anashangaa amekupa kipawa kidogo tu, watu wanapona, tayari unajiinua kuliko Mungu. Kuona wewe Hii Jumanne maombezi nakutana na vitu vingi na nimejifunza vingi, maana naipenda Jumanne. Tena Jumanne muje tena Jumanne kuna maombezi hapa nitakuwepo. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Nimejifunza vitu vingi kwa Jumanne hii. Sasa Mungu akiweka kitu ndani yako ni kwa ajili ya ufalme, kwa ajili kupitia wewe Bwana atukuzwe, Bwana ainuliwe kupitia wewe.
No. Yes.
Ni chombo tu cha Bwana, wewe sio Jehova, wewe ni chombo cha Bwana.
Yes. Hey. Yes, mama.
Wengine wakiinuliwa tu basi shida kabisa. Pasipo mimi, pasipo mimi hawezi kuimba, pasipo mimi hawezi kufanya hiki. Wewe ni nani wewe? Bwana ana vitu vingi. Anasema kama ukataa kumtumikia atainua mawe, atainua mawe.
Hey. Ndio. Yote. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Mungu amekupa vipawa, amenipa vipawa kujenga ufalme wa Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kishaona mtu anajigamba gamba kwenye huduma, jua ana single phase ya kiroho. Wewe mwambie tu wewe ni single phase.
Eh.
Pite tu kama vile mwambie wewe ni single phase. Naongea na three phase za kiroho. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Nilipofika pale nakwambia nikapiga power watu wote. Wewe huna power, power iko juu ya Bwana.
Hey. Yesu Kristo.
Hauna power, power ni Jehova, power ni Jehova.
Hey. Yes. Yesu.
Ribosa katamaka ya baka.
Hey.
Mwanadamu shuka chini, Bwana ainuliwe.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kuna watu wana majina makubwa nchi hii, wanafahamika nchi hii, lakini ukiwataja kwa shetani wala hastuki.
Ndio. Yes. Hey.
Nakujia kwa jina la Mgeta, ataniangalia hivi, wewe na wewe hivi nawe vipi wewe?
Hey.
Lakini ukisema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, arapakasakatama, shetani anafyata mkia.
Jina. Jina la Yesu Kristo. Yes. Jina la Yesu.
Anajua hilo jina lina majibu ya mtu. Hilo jina limekufa kwa ajili ya mtu fulani.
Jina. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wake kuanzia 19 anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mimi nina neno la Bwana hili, na wewe una neno la Bwana, ambao hili neno nasema ni unabii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, mimi nikiliangalia, wewe ukiliangalia, ni kama taa ing'ayo gizani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama husomi hili neno, wewe unataka nini? Mashetani yatakupiga tu,
Ndio.
majini yatakuvamia tu. Hata kama una jina la Ukristo la Petro, shetani haogopi jina la Petro, anaogopa moto wa Jehova ndani ya mtu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura yake ya 33 kuanzia ule mstari wa 13. Biblia inasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyotenda, na ninyi mlio karibu kirini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa tetemeko limewashika, wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Sasa ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye aliyedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikize habari za damu, afumbaye macho yake yasitazame uovu. Huyu ndiye atakaa juu ya majabali na ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hatakoma, macho yake atamwona mfalme, katika uzuri wake atayaona nchi iliyoenea sana. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wewe ni moto. Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio. Yes.
Sasa Mungu anauliza swali, ni nani atakayeweza kukaa na moto huu ulao?
Hey. Yes.
Jambo la kwanza anasema ni yeye atendaye kwa haki. Yeye atendaye kwa haki. Ukitenda kwa haki, Mungu ambaye ni moto ulao ana uwezo wa kukaa ndani yako. Lakini kama haki haipo, hayuko Mungu katikati yako.
Ndio. Yes.
Maana Mungu yeye ni haki. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, wewe mtu wa haki, kielelezo cha haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ni yeye anenayo maneno ya adili. Kama wewe ni mcharuko, mropokaji, muongea ongea ovyo, Mungu hawezi kuweka kitu ndani yako cha kiungu.
Hey. Ndio. Ndio mama.
Wewe ni mropokaji, hauna uadilifu. Mungu anakuona hufai. Kwa hiyo hawezi kuweka hazina za moto ndani yako.
Ndio.
Utaunguza unguza watu ovyo ovyo, maana huna maadili.
Yes.
Lakini anasema lingine, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Wazulumati wote, hata kama wameokoka, hata kama wanahubiri, hata kama ni wazee wa
Hey. Wote. Ndio.
Yes.
Mahali wazulumati, kamwe moto ulao Mungu hawezi kukaa katikati yao. Mpayukaji payukaji ovyo, aliyejaa dharau, Bwana hawezi kuwekeza ndani yako. Mtu asiye kunjua mikono yake apokee rushwa, huyo Mungu anamwamini. Rushwa ziko za aina nyingi siku hizi. Kuna rushwa ya ngono. Watu mahali mahali, huwezi kupanda ngazi mpaka utembee na bosi ofisi yote, mpaka utembee nao wote, na wewe umekubali na unasali. Nimeambiwa kama nipande ngazi hii lazima nitoe rushwa ya ngono, na mabinti wacha Mungu, wa mama wacha Mungu wameangukia humo. Halafu nakuja kanisani nasema na kuinulia macho yangu. Macho ya nani? Jamani, Mungu anaona. Jamani, tusimdhihaki Mungu.
Yes, mama.
Mungu anakufahamu, Mungu anakujua.
Yo. Yes.
Watu hawana mbingu, watu wa Mungu. Unapenda watu wakuone, watakuona sana, lakini vya Mungu utaviona kwa mbali. Nasikia kuna safari ya kwenda Ulaya, bila ya kutembea na wasio huendi. Mwenzangu, nikose kwenda Ulaya kisa nini? Rushwa ya ngono. Aka Mungu anajua. Mungu hajui hayo. Mungu anajua nikienda nikirudi maisha yangu mwenzangu yamebadilika. Nataka nikuambie, Mungu anaweza badilisha maisha yako, kufumba na kufumbua ukawa mtu mwingine.
Yes. Yes. Yo.
Anaweza, anazo nguvu, anayo mamlaka, anaweza.
Yes, anaweza. Anaweza. Weza.
Pigia makofi ya shangwe.
Anaweza. Yesu Kristo. Yes.
Jina la Bwana limeaibishwa mahali mahali. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilikutana na binti moja wiki tatu zimepita, ameumizwa na mtu mkubwa wa Mungu. Alinisimulia akaniambia, naomba uishie tu hapo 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 tuombe. Lakini ukimwona yule mtu, fire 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 gani? Fire ikurudie mwenyewe kwa jina la Yesu.
Eh.
Tunakujua, Mungu anakujua.
Ndio. Yes.
Yaani nilisikia matumbo yakiachana ndani hivi. Mtu mkubwa wa Mungu tunayemwamini nchi hii. Akasema, mimi bwana sasa hivi sipendi kusali. Sasa hivi mimi sisali. Nikamwambia kwa nini? Hivi nikamwambia yule sio Yesu. Yesu hajawahi zini.
Yesu
Yesu ni mtakatifu.
yupo.
Kama huyo ameanguka ni mwanadamu.
Yes.
Muangalie Jehova, angalia msalaba wa Golgotha.
Yesu Kristo. Ndio.
Usiwaangalie watu walioshindwa, angalia watu walioshinda.
Yes. Ndio mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Yule mtu ambaye azibae masikio yake yasisikie habari za damu. Mtu ambaye anaziba masikio yake asisikie habari mbaya. Mtu anakuja kabisa kwa mlokole, Bwana, huyu mtu tutamtengenezea, tunataka kumfix huyu, na ni wakolokole wote hapo, tunamuundia hivi na hivi na hivi tummalize. Halafu na wewe unashiriki, ukitoka huko unasema haleluya, haleluya nini? Yaani mbele za Mungu uko uchi, uko wazi. Ndio maana umekuwa mkame, umekuwa mkavu.
Ndio mama.
Matendo yako ya gizani yanamwaibisha Kristo. Sema mwaka 97 nilikuwa nikihubiri jangwani, watu wanajaa. Leo unahubiria wapi wewe? Umekuwa mkavu kwa matendo yako ya aibu. Anasema afumbae macho yake yasitazame uovu. Mtu anayefumba macho yake yasiangalie uovu, anaukimbia uovu, huyo mtu anaweza kukaa na Mungu ambaye ni moto ulao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kitabu cha Walawi sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 8, Biblia inasema Bwana anena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe waambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu siku wote hata asubuhi. Na huo moto wa madhabahu utawekwa juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atavaa mwilini mwake. Naye atazoa majivu ambayo huo moto umeteketezea sadaka ya madhabahu. Kisha ataweka kando ya madhabahu. Kisha atavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje marango, kwenye marango hata mahali safi, na huo moto ule madhabahuni Utatunzwa uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila asubuhi, na ataipiga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye ataiteketeza mafuta ya sadaka na amani juu yake. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Madhabahu ya Bwana ambayo ni mimi na wewe, kuna moto Bwana ameweka ndani yetu. Huo moto wa kutunza ni mimi na wewe.
Yes.
Unahitaji kuni usizimike.
Ndio.
Ukiwa na majivu unaondoa, unayatupa mahali, unachochea kuni, moto unawaka. Ndio maana kuna watu hapa wameokoka miaka na miaka, hatujawahi kuona wameanguka.
Yes. Ndio.
Si kwamba hawapiti kwenye magumu, ni kwamba wakipita kwenye magumu wanajua ninapita na mkono wa Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, ukitaka nyakati za mwisho hizi uweze kupenya, lazima utunze moto wa madhabahu. Madhabahu inatunzwa, watu wa Mungu. Acha wakuambie wewe unajidai mtakatifu kuliko sijui nani. Watu acha watu wanaongea, acha waongee, hao ni watu.
Yes, mama.
Kama watu wanaongea, Jehova naye anaongea.
Ndio. Yes.
Msikilize Mungu wewe.
Amina.
Mimi namshukuru Bwana ameniponya miaka mingi sana ya kusema watu wanasema aka, watu wanasema, watu wamesema. Mimi aka hata naambia watu wamesema eti umevua nguo, nawaambia haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Mtu wangu wa ndani anasema nini? Mtu wa ndani kama anasema sijavua nguo, naimba haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, amen.
Ya Hosana.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Mambo ya Nyakati sura 25 mstari 26 nasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, ili kwamba muwe wangu.
Amina.
Kama kuna andiko inapigwa vita na Wakristo wa siku ya mwisho, ni andiko hili hapa. Ili andiko sio wapagani, walokole hawalitaki. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, ili kwamba muwe wangu. Kumbe wewe kama sio mtakatifu, sio wa Mungu. Sio mimi ninayeongea, neno hili hapa.
Ndio.
Hata kama unahubiri, sio wa Mungu. Hata kama unaimba, sio wa Mungu. Sasa, kwa nini upoteze muda kanisani? Kuna vitu umevihalalisha wewe na si vya Mungu. Abuka kanisani, geuka mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi DNA yetu inasoma watakatifu. Yaani upende, unune, usinune, mcha Mungu damu yake ikipimwa ribosa katamaka kwenye maabara ya kiungu inasomeka mtakatifu.
Hey. Yes.
Mtu mwenye moto wa Mungu kama Samson. Samson tangia amezaliwa kwa neno la kinabii, amezaliwa akiwa na nguvu za Mungu, akafanya mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza. Lakini alipofungua sikio lake kusikia mtu wa pili, Samson alifanya kitendo ambacho hakutegemea kwenye maisha yake. Shetani hana huruma, watu wa Mungu.
Ndio mama.
Shetani hana huruma na wewe.
Yes.
Hata ukilia ukilia hakuhurumii. Machozi yako ni soda ya shetani, anafurahi kuona unalia. Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha, bali wewe ndio umemwacha Mungu.
Ndio.
Samson hakuamini kwamba nguvu ziliondolewa na binti tu, Delila tu. Unatakiwa we makini nyakati za mwisho, ulichokibeba ndani yako ni kikubwa sana.
Yes, mama.
Kilinde, kitunze. Bwana asifiwe.
Amina.
Kataa kwa jina la Yesu kwa kawaida.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Yes, glory.
Danieli alikuwa na nguvu za Bwana, akatupwa kwenye moto.
Ndio.
Moto ulipomuona Danieli
Yes.
ukasema huu ni moto, mwenzetu ameingia ndani ya moto.
Ndio.
Moto ule ni moto wa shetani ambao umewashwa dhidi ya wacha Bwana, lakini Bwana akaingia ndani ya moto, akapoza makali ya moto.
Moto. Ndio. Yesu Kristo. Hey.
Watu wa Bwana wakapita sawa sawa, kwa kuwa walimwamini Jehova.
Yes, mama.
Mtu wa Mungu, hata kama unapita, usimsujudie shetani.
Kristo. Yes. Amina.
Hata kama sina chakula, hata kama sina ada ya shule, hata kama una kodi ya nyumba mwanamke, usimsujudie shetani.
Yes, mama. Ndio. Yote. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukimsujudia leo, majaribu yanaongezeka. Haraka kitu cha umsujudie, mwisho wake utaitwa mwabudu sanamu bila kujua.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu lolote lisikutenge na uwepo wa Bwana. Jaribu lolote sikuweke mbali na Bwana. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari kuanzia wa 20. Biblia inasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa zamani, tuvae utu mpya ulioumbwa namna ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kama kuna kuvaa utakatifu, kuna kuvua na kuombea mchana wa leo.
Leo.
Shetani asikudanganye ukavua mwenendo wako unaompenda Bwana, ukaambatana naye.
Yesu. Yes. Ndio.
Kataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa utu wa kale,
Ndio.
utu wa kuabudu mashetani, utu wa kupiga bao.
Ndio mama.
Muvue, halafu muvae utu mpya, uwe mtu mpya rohoni, uweze kusikia sauti ya Mungu, uweze kuwaombea na wengine maombi yako yasikike.
Yes. Yesu. Ndio. Yes.
Lazima uvue utu wa kale.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Utu wa kale hautamuona Bwana, lakini utu mpya utamuona Jehova.
Yes. Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Joeli sura ya 2 mstari kuanzia wa 28, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wake, wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Huu ndio wakati ambapo Bwana amesema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili.
Yes. Wote.
Wote wenye mwili, na maana hata Waarabu, hata Wapemba, hata Wazungu, hata Wahindi, wote wenye mwili.
Hey. Wote. Wote. Ndio.
Anasema na vijana wenu, Bwana asifiwe, waume kwa wake watatabiri.
Hey. Amina. Ndio. Yes.
Kumbe kazi ya kutabiri ni ya vijana.
Ndio.
Kuanzia leo naachia wingu la Roho wa Bwana, ukaanze kutabiri kwa jina la Yesu.
Leo leo. Yes, mama.
Ukaanze kutabiri kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Hizi ndizo siku ambazo Bwana ameziangalia, ndio hizi.
Yes.
Pokea huo uweza kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea macho rohoni kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Vijana wenu watatabiri.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kumbe kutabiri ni wakati Bwana amemimina roho yake juu ya watu.
Yes. Ndio.
Bwana anapomimina roho yake lazima ukae rohoni. Akimimina roho yake uko mwilini imekula kwako, lakini ukikaa rohoni, Bwana anamimina roho yake juu yako, anakuta uko rohoni.
Roho
Unakutana na Mungu aliye roho, unaunganika na wewe, unakuwa roho.
Kristo. Hey.
Wewe sio Priska tena, wewe ni roho inayotembea.
Yes, mama. Roho. Yes, mama.
Anasema nini? Ni jengo, nyumba ya Bwana.
Ndio. Yes.
Kama mtu akikuharibu wewe, basi huyo mtu atamharibu.
Ndio. Hey.
Ina maana magonjwa yakikuharibu wewe, hayo magonjwa yanaharibiwa na Bwana.
Ndio.
Madeni yakikuharibu wewe, hayo madeni ni juu ya Bwana. Wewe ni mtu wa maana sana mbele ya ufalme. Wazee wenu wataota ndoto, sio wanaota wanafukuzwa na simba na watu warefu.
Yes. Ndio.
Jana niliota sana usiku majira ya saa 9 hivi, watu wananifukuza wenye panga. Wewe uko rohoni, wewe kaa rohoni, kaa rohoni.
Hey. Yes, mama.
Unaota ndoto. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaota ndoto, unaona maono, unaona miaka 10 utakuwa wapi, miaka 10 kanisa itakuwa wapi, miaka 5 tutakuwa wapi.
Yes. Ndio. Yes.
Unaota ndoto, unaona maono ya mbinguni, unaona maono ya kazi ya Bwana.
Ndio.
Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi ya wazee.
Amina.
Anasema wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Yesu Kristo.
Askebekotama. Tangia nimejua ili andiko, basoka tamakarabaka.
Hey. Yes.
Anasema wanaume na wanawake atamimina roho yake.
Wote.
Wamama hoye,
Oye.
wamama safi, wamama mpigieni Yesu makofi ya shangwe.
Safi. Amina. Yes.
Anasema atamimina roho yake juu ya wanaume na wanawake.
Yes.
Na washangaa washamba wa kiroho,
Ndio.
usiwasikilize hao. Mwanamke hawezi kuhubiri, mwanamke hawezi kuhubiri, mwanamke hawezi kuhubiri, mpaka wanazimia. Hey!
Ndio.
Tumejua Joeli 2:28 kwamba wanawake wanaweza miminiwa roho na Bwana, wakatenda mambo makubwa, mambo ya kutisha.
Wote. Yesu. Ndio. Yes.
Mwanamke, inuka mahali ulipoinuka wewe, wasikunyamazishe.
Hey. Yes. Yesu.
Wakikunyamazisha, inuka tena.
Ndio.
Mwanamke unaweza.
Yes, mama.
Wanawake wampigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina. Yes.
Shetani nchi hii ataipatapata.
Hey.
Wanawake wenye nguvu tumejitambua na tumeunda magrupu yetu.
Ndio. Yes.
Tunajitambua kwamba wanawake tumeitwa, hata si tumeitwa, tuna magrupu yetu, tutaandaa makongamano yetu ya kimataifa, alafu Roho wa Bwana atashuka, viwete watatembea, vipofu wataona kupitia wanawake wa Kitanzania.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Wote. Yesu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Hey.
Yes, mama.
Sema atamimina roho yake juu ya wanawake na wanaume.
Eh.
Haya, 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 haya.
Wote. Hey. Yes.
Hatutaki kugandamizwa tena na adui.
Ndio.
Tumetambua ufalme wa Bwana ni ufalme wa wanawake na wanaume.
Yes.
Tutasimama kulisema neno la Bwana, tutahubiri habari njema.
Ndio. Yes, mama.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Washamba hawa, mwanamke mwanamke, asihubiri, asihubiri, imeandikwa, imeandikwa. Kama huko imeandikwa na huku kumeandikwa.
Yes.
Kama kumeandikwa huko na huku kumeandikwa.
Ndio.
Wanawake wana nguvu. Nataka nikwambie binti unanisikia, Mwanamke leo kwenye huduma, haijalishi ni huduma ndogo, wewe ni jeshi kubwa.
Yes. Hey. Ndio. Hey. Yesu Kristo.
Wewe ni jeshi kubwa.
Jeshi.
Simama imara. Bwana ana haja na wewe.
Yesu. Jeshi.
Atakutumia viwango vile vile vya wanaume vile vile.
Yupo. Yes, mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Joeli anatabiri. Joeli wakati amejaa Roho wa Bwana anatabiri.
Ndio.
Anasema hata itakuwa baada ya hayo. Baada ya hayo maneno mabaya, baada ya kuwashusha miaka mingi sana, kusema hamwezi, anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Ndio. Yes.
Yaani swala la Bwana kumimina roho, anasema juu ya wote wenye nini? Wenye mwili.
Mwili.
Weupe, weusi, wenye mwili.
Ndio.
Anaanza kutenga vikundi.
Yes.
Anasema wanaume na wanawake nitamimina roho yangu juu yao.
Wote. Roho.
Shetani atatafuta pa kwenda nchi hii.
Ndio.
Tumeunda magrupu ya WhatsApp yenye nguvu kumchachafya shetani.
Yes.
Tuna vikao vyetu, tuna mikutano yetu, tunakutana chuma unoa chuma.
Hey. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Nilisema siku moja, hakuna roho wa Mungu wa kike na wa kiume, hakuna, hayupo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akisema nitamimina roho yangu juu ya wote, ina maana aliye tayari, kijana, binti, baba, utapokea uweza. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Lakini roho wa Mungu kumbe akajua kwamba kuna watu wajuaji, wajuaji.
Ndio.
Kweli nyie ni vichwa, ni kweli. Nyie ni vichwa wa familia, ni kweli. Tunawatii, ni kweli, kama kumtii Kristo. Lakini habari ya roho mwenzangu, chineke, habari ya roho anasema wanawake na wanaume hata mimi na.
Ndio. Yes, mama.
Sasa mahali watu wanajikunja. We mwanamke kaa. Mwambie zako imepitwa na wakati hiyo.
Ndio.
Haipo hiyo tena. Bwana asifiwe.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Na leo nitawaombea wanawake hapa.
Amina. Leo, leo.
Bwana atamimina zaidi roho yake, vipawa zaidi, uwezo zaidi, mamlaka zaidi.
Wote. Kwa jina la Yesu. Uweza. Mamlaka. Yes.
Ila kama wewe ni mwanamume, kaa tu kwa nyuma ya mama hivi, sema na mimi napokea, napokea, napokea. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Injili ya Yesu Kristo ikihubiriwa, lazima mambo makubwa yatendeke.
Kristo. Yote.
Tutaandaa kongamano kubwa la wanawake.
Yes.
Tutawaita wagonjwa mahospitalini.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wamejitoa kufunga siku 40 wanawake.
Ndio.
Wanasema kama wanafunga siku 40, na sisi siku 40 tunafunga.
Ndio.
Tunamwita Jehova.
Yesu.
Alafu tunaambia, tenda muujiza Bwana, tenda na, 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 tenda muujiza Bwana, tenda muujiza, tenda muujiza Bwana, tenda tenda muujiza Bwana, tenda.
Yes, mama. Hey.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Watu wa besi tupo, sauti ya kwanza wapo, sauti ya pili wapo, sauti ya tatu wapo.
Wapo. Wote.
Hiyo inakuwa ni bendi kabambe ya wamama.
Upo. Hey, amin.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Haleluya.
Amina.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Weza. Ndio.
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, Yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwema, fadhili zimwendee yeye. Iwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Mimi ni jiwe lililo hai, wewe ni jiwe ambalo liko hai.
Yes. Ndio.
Kama uko hai na mimi niko hai, tutoe dhabihu za Roho ambazo zinakubaliwa na Bwana.
Hey. Yes, mama. Ndio.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Tumejengwa. Mwingine ni tofali, mwingine ni nguzo, mwingine ni mlango, lakini sisi sote tunakamilisha jengo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi wote ni jengo, lakini ni jengo lililo hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana kama mimi niko hai na wewe uko hai, tukienda kwa mtu ambaye hana uhai, tunaambukiza uhai.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usipeleke mauti kwa watu, peleka uhai.
Yo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unamkuta mtu yuko kwenye kilio, analia, ana shida imemkuta, mwingine kaachwa na watoto 7, mme kachukuliwa, analia. Jamani, jamani, mume wangu kachukuliwa, jamani, najisikia vibaya, sina chakula. Anakuchezea hivyo wewe. Kaachome huko ndani na nyumba yao, kaachome huko ndani. We hauko hai wewe, toa uhai.
Hey. Yes. Yo.
Amekupiga na usimpige. Mwenzangu siku hizi tit for tat. Mpige na wewe mwenzangu. He.
Ehe.
Ukimshika magoti wewe ushammaliza. He.
Eh.
We kweli uko hai wewe?
Ndio.
Hauko hai, peleka uhai.
Yes, mama.
Kwenye kilio peleka furaha, peleka kicheko.
Yo.
Kwa uwepo wako wewe uathiri kazi za shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini usimsaidie adui. Naongea na mawe yaliyo hai hapa.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Anasema baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Yes. Wote.
Vijana wenu watatabiri,
Ndio.
wazee wataota ndoto,
Yes.
wanaume na wanawake nitamimina roho yangu, asema Bwana.
Yes.